Umekuwa mwaminifu wiki yote, hakuna mmoja amepoteza nafsi yake. Umetuweka huru na kutusimamisha. Walio barabarani wajalie wafike kwa wakati, ili tuendelee pamoja na ili neno litakuwa la baraka kwetu, na tutakushukuru kwa mambo mazuri umefanya. Katika jina la Yesu tunaomba tukishukuru, amen. Wiki zenye zimeisha tumekuwa tukidili na Matendo ya Mitume, lakini nataka kubreak kidogo katikati hiyo ili tutaendelea na Matendo ya Mitume 18 next week. Lakini leo nataka tuangalie kitabu cha Hesabu 11 mstari wa 5. Hesabu 11 mstari wa 5. Tutasoma misururu ya mistari kidogo pale mbele ili tupate malengo yetu, lakini title yangu ni kwamba wakati tunalalamika na kunung'unika tunaharibu mipango ya Mungu katika maisha yetu. Wakati tunanung'unika na kulalamika tunaharibu mipango ya Mungu katika maisha yetu. Biblia inasema 11:5, we remember the fish which we did eat in Egypt freely, the cucumbers and the melons and the leeks and the onions and the garlic. But now our soul is dried away. There is nothing at all beside this manna before our eyes. And the manna was as coriander seed, and the color thereof as the color of bdellium. And the people went about and gathered it and ground it in mills, or beat it in a mortar, and baked it in pans, and made cakes of it. And the taste of it was as the taste of fresh oil. And when the dew fell upon the camp in the night, the manna fell upon it. 10 and 11. Then Moses heard the people weep throughout their families, every man in the door of his tent, and an anger of the Lord was kindled greatly. Moses also was displeased. 11. And Moses said unto the Lord, Wherefore hast thou afflicted thy servant? And wherefore hast I not found favor in thy eyes, that thou hast burdened all these people upon me? Kulikuwa na malalamiko mengi sana kwa wana wa Israeli. Walalamika kila kitu. Wacha niongee kuhusu taifa la Kenya na sisi wenyewe pia. Tumeona wakati tumekuwa na jua, watu wakalalamika wanataka mvua. Jua ilikuwa, vumbi ikakuwa, mambo yakawa mengi, watu wakanungunika, wakalalamika sana, wakisema mvua ikuje. Na wakati mvua imenyesha, watu wamerudi wamelalamika mvua ni nyingi, hata hatuwezi tembea, hata hatuwezi fanya kazi. Nchi ya Kenya tumekuwa na first president ambaye alikuwa anaitwa Kenyatta. Katika enzi za Kenyatta watu walilalamika, watu walinungunika mambo mengi sana. Hata wengine wakataka kupindua serikali. I think it was in 1992, 82 or 92 somewhere hapo. Mpaka akataka kupindua serikali, uongozi si mzuri, si nini na nini. Rais huyo akatoka, Kenyatta akatoka, tukapata President Moi. President Moi ametuongoza over 24 years, 22 to 24 years. Tumekuwa na malalamiko na malalamiko mengi sana katika taifa la Kenya. Bwana asifiwe. Mpaka watu wakakutana wakasema we shall Make a force ya kwamba tumtoe huyu kiongozi katika uongozi. Sawa, akaondoka. Tumekuja na rais mwingine anaitwa Uhuru Kenyatta,
Mwai Kibaki.
Mwai Kibaki. Bwana asifiwe. Akatuongoza na watu walilalamika, watu waliongea, people talked. Hakuna mtu alisema shukrani yoyote. Yeye mzee akaondoka akaenda nyumbani. Tumekuja na Uhuru Kenyatta president. Watu pia wameongea, watu wakalalamika mpaka wakasema hizo miaka 10 haziishi. Mambo mengi yakatengenezwa na mambo yakafanyika, lakini ameondoka, amewachia president wetu ambaye anaitwa President Ruto, daktari. Pia there is a lot of watu wanaongea, watu wanalalamika, vikundi vinasanywa kufanya. And let me tell you, watu wa Mungu, wakati tunalalamika kila wakati, hakuna siku tunasema asante, hakuna siku tunasema Mungu amefanya, hakuna siku tunasema God, thank you for my children, thank you for my husband, thank you for my wife, thank you for the provision umetupa. Wakati tunakosa hiyo neno la shukurani, tuwe tunalalamika kila wakati, tunaharibu mipango ya Mungu katika maisha yetu. Maana kuna vision Mungu ametupa, kuna mambo Mungu anataka tu yafanyike katika maisha yetu. Na I don't know, ni vile tuliumbwa wanadamu. There is always, hakuna wakati ambao mwanadamu huona kitu kizuri, na akiona kitu kizuri kwa muda mrefu, hiyo kitu kizuri inageuka kuwa kitu kibaya katika maisha yetu. Amen. Watu wengi tukiwa hivi, tuko hivi, tunaweza lalamika, hata si kupata chakula, hata kazi hakuna, hata mimi kweli mimi sijui kwa nini. But if I take you today, niwachukue tu niwaweke kwa gari, niwapeleke hospitali na niwapeleke ward 4 and 5. Mwambie let us just walk. Usiongee kitu, tutembee tu ward 4 and 5. Na ujaribu kuangalia kila mtu aliye kwa hiyo ward. Sikuwapeleke hiyo ingine, ward 5, 4 and 5. Watu wa Mungu, utaona maisha yako ni ya muhimu sana. Utaona how important you are. Unaona vile umebarikiwa na afya njema. Utaona vile jamii yako ni ya muhimu sana. Kuna wakati mzazi mmoja alikuwa na watoto, na watoto walikuwa wanalalamika. Kwa mtu asubuhi wanalalamika, wanaongea. Naambia mama, hata wewe kweli, hata mimi hata sijui. Mtoto analalamika, wengine wanataka pesa, wengine wanataka nini. Siku moja mama akamwambia anataka kuwapeleka outing. Na outing alipeleka hospitali. Akawatembeza na haongei. Pita wodi moja mpaka nyingine wodi. Watoto walifika nyumbani kama wamerekebika, wanaongea kama watu wazima. Wanaongea kama watu ambaye walienda shule wakamaliza na wamequalify. Ile mambo ya kulalamika na kuhuzunika ikaisha. Watu wa Mungu wengi tunapenda kulalamika. Na hii mstari yenye nimesoma hii, wana wa Mungu walipotolewa katika nchi ya Misri, Mungu alikuwa na malengo. Mungu alikuwa na vision juu ya watoto hawa. Na watoto wa Israeli wamelia for more than 430 years. Wakisema, Mungu tuokoe, Mungu tuokoe, Mungu tutoe kwa mikono ya Farao kwa miaka 430. Si siku mbili. Na Mungu akasikia kilio kupitia kwa Musa, akatayarisha Musa. Musa akazaliwa kwa hiyo enzi ya Farao na uhamisho huo. Musa akakuwa mtu mkubwa, akakuwa kijana. Mnajua mambo ya Musa vile alizaliwa. Alizaliwa wakati watoto vijana wote wanafanya nini? Wanauawa. Si ni kweli? Na hiyo ilikuwa tu mpango wa nani? Wa Mungu. All these plans is the plan of God. Nilikuwa naambia ushirika juzi. Wakati mwingine, wakati mwingi Mipango zote zinazofanyika katika maisha yetu, shetani hahusiki 100%. Shetani yako mbali kabisa. Hata ile mambo unaona inafanyika mabaya kabisa yale, mpango ya Mungu iko ndani. Ni vile macho yako iwezi kuona. Hata kwa kifo, hata kwa ulemavu, hata kwa magonjwa. Ndio naona anasema huyu alizaliwa hivi, ndiyo mapenzi ya Mungu yadhihirishwe ndani mwake. Na ni kiwete, labda ni kipofu, labda hana chochote ako nacho, ako vile alivyo, lakini Mungu anasema kwa ajili ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Everything works for good for those who love the Lord. Amen. Nikamwambia kila kitu ni mpango wa Mungu. Wakati watoto wote wanauawa, wana wa Israeli wa firstborns wanauawa, ilikuwa mpango ya Mungu. Bwana asifiwe. Katika hiyo hali Musa akazaliwa kwa hiyo enzi. Kwa nini hakuzaliwa mapema? Kwa nini hakuzaliwa wakati wa Haruni? Akazaliwa wakati watoto wote vijana wanauawa chini ya miaka 2, miaka 2 kurudi chini, wote walikuwa wanauawa. Musa akazaliwa wakati ule. Mama yake akajaribu kumweka weka, anasema miezi 3 akashindwa, atamweka wapi tena? Ikabidi ampeleke mahali penye mtoto ya Farao anafanya nini? Anaoga. This story yote ni kwa mpango ya Mungu, kwa sababu ya kuokoa generation ya wana wa Israeli. Amen.
Amen.
Ndio mtoto ya Farao mkuchukue, mtu mwingine asimchukue mtoto ya Farao tu amchukue msichana. Was the plan of God. Ya kwamba Farao ili atunzwe na nyumba ya kifalme, ajue kupigana, ajue tactics zote na siri za Farao, ajue Farao anafanyanga namna gani kazi, ni siri gani wameziweka mahali pale. Hiyo yote ilikuwa mpango wa nani? Wa Mungu. So anything that is happening in your life today ni kwa mpango wa Mungu. Mungu anajua chenye anataka kufanya. Kitu chenye inafanyika katika taifa la Kenya iko kwa channel na mpango ya Mungu. Mungu anajua vile anataka kufanya taifa la Kenya. But sisi kila wakati kulalamika, oh vyakula iko juu, oh sijui rais amefanya nini, sijui hajui kupanga, sijui, na yote tumelalamika tangu rais wa kwanza mpaka rais wa mwisho. Hakuna kitu yote kizuri wamefanya. We need to see something good kwa viongozi, hata MCA wako, hata MP wako, hata mchungaji wako, hata mama wa kanisa anayekulinda wewe. Ona kitu mzuri kwake, ambia Mungu asante. Even in your life. Si ati kila kitu ni kibaya. Kuna mtu sasa tumepewa miguu. Kuna mtu ana mguu. You can move. Kuna mtu hawezi move, anatembelea kwa crutches, wengine anatembelea kwa magari ya kusukumwa. You need to see how better you are. Waambie, waamke kwa asubuhi, ambie Mungu asante. Hata kama sijakula, hata kama sina nini, Mungu asante. Kunung'unika na kulalamika kulifanya wana Israeli mpango wa Mungu ukachelewa katika maisha yao. Instead ya Mungu kuleta leo, analeta next year. Instead ya Mungu kujibu maombi yako sasa, atajibu baada ya miaka 2. Kwa sababu wakati mwingi sisi huwa tunaona mabaya. Tunaona kila kitu ni kibaya. Mepewa baba mzuri, wakati wa baba anaondoka ndio unajua Na kumbe watu wenye hawana baba wako na shida. Wakati ule mke wako huyo atakapoondolewa ndio utajua kumbe mke kuwa na mke ni kitu ya maana. Huyo mume tu atakapoondolewa, mwenye unasema havai, hajui kutembea, hajui kuvaa, hajui kukula vizuri, wakati anaondolewa kwa kuna, kumbe this gap is so great to me. Ndio unaanza kurealize there are good things kwa huyu mtu. We need to give thanks. Kuna kitu inaitwa murmuring. Murmuring and complain. Complain ni unasema kwa sauti. Sisi hatukutaki. Ndio kama vijana wanafanya katika nchi ya Kenya na watu wazima, sisi hatutaki, tutaki, they shout and they go to street, wanatangaza, inaitwa complaining.
Lakini murmuring ni wakati mwingine labda mdomo inatembea lakini maneno haitoki ndani. Na saa zingine murmuring mtu ananung'unika kutoka kwa moyo. Unaona tu amesimama lakini mambo yenye analalamika na kuongea na uchungu ni mengi hapa. Wengine hata tunatusiana tu kama tumesimama hivi. Usikii sauti lakini matusi yenye yanatoka kwa moyo ya mtu ni kubwa. Na hiyo ndio wana wa Israeli walifanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Walipofanya hivyo nyoka zikakuja. Walipofanya hivyo Mungu akawapeleka njia mrefu. Walipofanya hivyo instead wa kutembea siku 11 wakatembea miaka 40. Amen.
Amen.
Nilikuwa nafuata hii story kidogo mahali. Nikapata wakati mwingine ninapoenda kwa maombi, ninapotafuta Mungu, na wakati mwingi hatuombi, tunalalamika. Najua not all people who go to prayers pray.
Mm. Yes.
Si watu wote wanaenda kwa maombi huomba. Watu wengi wengi wetu tunapoingia kwa maombi, instead ya kuomba tunalalamika na tunanungunika na tunalalamika. Mbona? Kwa nini? Miaka. Ona vile nimefika hivi, sina kitu fulani. Ona niko hapa Mungu, watoto yangu hawajaenda shule. That's not a prayer. That's complaint. Baba, ona watoto wengine wameenda shule na watoto yangu hawajaenda. It's not a prayer. So many times maneno yanatoka kwa midomo yetu si ni ya kulalamika na kunungunika. And when we complain, we distort the plan of God in our lives. Mungu anaamua kuextend. Wana Israeli walikuwa watembee siku 11 tu kwa miguu polepole wafike. Ni gani kama kutoka hapa, nafikiri kufika Nairobi au Nakuru. I don't know, sijai tembea kwa miguu kujua ni distance kiasi gani. Hata kwenda hapa Tanzania huwezi tembea siku 11. Ni kama kutoka wapi kwenda wapi? Bwana asifiwe. Somali siku 11 unatembea tu. Siku moja ukitembea si utalalia, nalalia Kapenguria. Umeona lalia Eldoret hapo huwezi tembea siku moja. Siku moja, si ndio? Uongeze siku 11 utakuwa uko wapi? Somewhere. But ikabidi kwa sababu ya kunung'unika na kulalamika kila siku na mipango ya Mungu tutaki kujua, wakati tunakosa kujua mipango ya Mungu katika maisha yetu, Mungu ana extend safari yako. Sema huyu Alex wacha atembee, alikuwa atembee siku 10, wacha atembee miaka 10. Alikuwa atembee siku 5, alikuwa apate jibu kwa siku 5, wacha apate baada ya miaka 20. He extends. Kwa nini Mungu husongesha mambo mbele? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa napata ufunuo, mipango ya Mungu katika maisha yetu haikuwa, ilikuwa wana wa Israeli waende wamwabudu na waishi maisha mazuri ya kula asali na maziwa. Amen. That was the plan, to just worship God. But ni nini wana Israeli waliweka mbele? Chakula. Unaona hiyo verse 5 wanasema amen. Wacha turudie verse 5. Verse 5 wanasema Kiswahili, twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure. Yaani Mungu alikuwa watoe wana Israeli kwa vifungo, kwa jela, kwa mateso ya miaka 430, na kweli amewatoa. Lakini walipofika barabarani hawajajua Mungu mpango wake juu yao ulikuwa nini. Wakafanya nini? Wakareplace mipango ya Mungu na chakula yenye walikula bure wapi? Misri. Hata wengine tukishaokoka, kifika kwa kanisa, naanza kusema hata wakati nilikuwa sijaokoka Mimi sikulalanga njaa. Wakati nilikuwa sijaokoka, mimi nilikuwa naishi maisha mzuri. Mimi sikukosanga mafuta ya mboga. Mimi sikukosanga kuni. Yaani you are replacing the life Mungu amekupa, unaiangalia na maisha yenye ulikuwa hujaokoka. Amen. Oh, Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Ni nini inafanya tunakuwa na wakati mgumu na Mungu? Hakuna kitu yote we appreciate. Wacha meno ikuume usiku yote. Utafika asubuhi unasema kweli meno isikuume, ni heri mguu. Wacha mguu ikuume tena siku nyingine. Ah, ni heri mdomo ikuume kushinda mguu. Wacha mdomo ikuume. Everything we need to appreciate. Ambie Mungu asante, atakuwa na akili mzuri. Asante kwa kuwa mwili wangu wote una function vizuri. Asante kwa sababu umetupa kiongozi mzuri. Asante kwa kutupa nchi nzuri. We need to appreciate. Lakini kila siku angalia redio vile inaongea. Kila siku watu wanalalamika. Kila siku watu wanakosoa serikali. Kila siku watu wanasema mabaya. Hakuna mtu anasema tunashukuru kwa sababu ya hiki. Kuna nchi zinapigana leo, but taifa letu la Kenya hakuna vita kwa miaka yote ile. Hakuna mtu ashakimbizwa. Watu wengi wanakuja nchi ya Kenya ku seek refuge, wakae na amani, because the nation of Kenya iko na peace. But hiyo sisi tuwezi ona. Naona tu ubaya. Na tu vile vyakula vimepanda. Sasa sukari ni pesa ngapi kweli?
160.
150. Na nakumbuka ilikuwa 200 and something. Tushaisema asante. Tushaisema asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. But sasa tunasema tu vibaya. Naongea tu vibaya. Naongea tu hata we are looking for other people. Na mimi nataka kuambia hata president mwingine akikuja, kama Kenya hatujabadilika bado tutanungunika. Nasema mabaya tu, itafika tu miezi 5 sijui 6 tena tumeanza na tunaenda tu mpaka miaka 10 iishe. When umepewa, hujapewa nafasi ya macho yako kuona vitu vizuri, hata ile kizuri umepewa, amen, utalalamika juu yake. Kuna watu hawaoni. Wewe unaweza ona uende kwa barabara. Kuna mtu anatafuta mtu amlipe amtembeze kwa barabara. Kuna mtu anaandikwa ahesabie mtu ambaye ni kipofu pesa na amwekee kwa account na hakikisha account na anamlipa pesa kumwekea pesa. But you yourself unaweza kuwa na pesa na ujue umeweka kwa M-Shwari pesa ngapi, umeweka kwa M-Pesa pesa ngapi, na kwa account yako iko pesa ngapi, na shamba lako liko mahali fulani. Kuna mtu ndiye anamchulia shamba lake liko mahali fulani. Why don't we appreciate? Tuambie Mungu asante. Asante tu kwa kunipa macho mazuri ya kuona na akili nzuri ya kuona. Kila siku ni kulalamika. Kila siku ni kunungunika. And we derail the plan of God in our lives. Unapata mipango zetu zinapelekwa mbali. Inakuwa ngumu sana sisi kufikiria malengo ya Mungu katika maisha yetu. Amen. Ndio naona hawa mstari wa 5. Mtu atusomee hiyo 5. Numbers 11 verse 5. Hakuna mtu ako na mimi, kumbe nilikuwa peke yangu. Mstari wa 5 Biblia inasema twakukumbuka samaki tuliyokula huko Misri bure. Tulikula bure tu kulipishwa. Sijui kama jangwani walilipishwa, lakini na pili inasema na yale matango na matikitiki. Tikitiki si mnajua ni nini? Melon, si ndio? Watermelon. Na tango. Tango ni cucumber. Amen. Hivi vyakula vilikuwa vinastua hii wana wa Israeli sana. Alafu vitunguu, kitunguu saumu na kitunguu ya kawaida inaitwa onions and garlic.
Ati we remember the fish which we eat in Egypt freely, the cucumbers and the melons and the leeks and the onions and the garlics. Hiyo ni malalamishi. Mungu amekutoa na kupeleka kwa mambo mazuri ya maisha yako, lakini wewe uko tu kwa chakula. Hawa anasema kitunguu. How much is kitunguu?
5 bob.
Kitunguu ni pesa ngapi?
Shilingi 5.
Shilingi 5, shilingi 10. Bwana asifiwe. Na melon, naona anakata hata ya 10 bob, si kweli? Hivi tu yote yenye tunalalamika ni ya 10 bob. But the things that God has invested in your life ni vitu vya mambo mazito, mambo makubwa ambayo ameweka katika maisha yetu. Vitu vya thamana. Amen. Roho ya kulalamika na kunung'unika inaongeza lifespan ya kupata baraka zako. Kama ulikuwa upate kesho inakuongezea, unaenda mbali sana. Amen. Oh, Yesu asifiwe. Wacha niendeko kidogo kwa madhara ya kulalamika. Hiyo tu Numbers 11, but wacha tusome 30, 31 na 32. Tunaenda tu mbele kidogo. Yes, Hesabu 11, wacha tusome mstari wa 30 tukienda 31. And Moses got him into the camp. He said the elders of he and the elders of Israel. Sema Musa akaingia katika hema pamoja na wazee wa Israeli. Mstari wa 31. And there went forth a wind from the Lord and brought quails from the sea and let them fall by the camp as it were a day's journey on this side, and as it were a day's journey on the other side, around the camp, as it were 2 cubits high upon the face of the earth. Hii maneno ni mazito, huwezi elewa kama sijakueleza. Naomba uinue kichwa chako nikuongeleshe. Kiswahili nasema, unajua wakati unalalamika kwa maombi, Mungu atajibu maombi yako, but hatajibu kwa njia nzuri. Amen. Oh, Yesu asifiwe. Labda unatafuta kazi, lakini wakati unatafuta hiyo kazi, unatafuta kwa kulalamika, not for prayers, but kwa kulalamika. Mbona, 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 lakini nini nini, unaona Mungu, niko na watoto 10, sijui nini. Wakati unatafuta kazi katika hali ya kulalamika na kunung'unika, kuna vile Mungu atajibu hiyo kazi na itakuwa ya baraka kwako. Watu wengi tumepewa vitu na Mungu, but havijakuwa vitu vya baraka kwetu. Hata kazi, usiende na kazi na hasira na kusema acha niende nikifaulu watajua, wacha nifanye nikifaulu wataniona, naenda wameninyima nami nitakuwa na yangu. Hiyo mipango hizo zote hazitakuwa za baraka. Mungu atakujibu, but itakuwa na shida. Wacha nisome kwa Kiswahili 31, maana mimi inanisaidia. Kisha upepo wa kuvuma kutoka kwa Bwana. Hii ni upepo wa kutoka kwa nani? Kwa Bwana, si kutoka kwa nani? Haitoki kwa shetani. Hii ni mpangilio wa nani? Wa Mungu, si ni kweli? Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko ya kwa Bwana, nao ukaleta kwale.
Tuko
Najua walisema wanataka nyama, walikuwa samaki wapi? Walikuwa samaki wapi? Na nini ingine?
na vitunguu na tikiti maji,
Na vitunguu na nini? Na tikitiki maji na ingine?
vitunguu saumu.
Na kitunguu saumu na kitunguu ya kawaida. Walikula Misri bure. Inamaanisha Bwana amewatoa huko kuja kuwatesa.
Na Musa amekombani na Mungu kutesa hao. Na kweli Mungu alisikia malalamiko yao na akaamua kuwapa nyama. Lakini wacha tuone nyama yenye aliwapea. Wakati mwingine unaweza lalamika, uingie kwa maombi, uombe kwa uchungu kabisa, na useme vile Mungu amechelewa kukupea, na useme vile hata Mungu ni mapendeleo. Wengine wamekuja juzi wamepata, mimi Mungu nimekaa hapa miaka yote. That's a complaint. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema akafanya nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi. Anasema ile nyama ilianguka wapi? Aliletea nyama ya nini? Ya kweli, si ndio?
Mm.
Kwale. Amen.
Mm.
Wakaanguka karibu na nini? Na kambi, kama kiasi ya mwendo wa siku moja upande huku, na kama kiasi ya mwendo wa siku moja upande huku kuizunguka. Nao wakafanya nini? Nao wakafanya nini?
Wakaifikiria kiasi.
Wakafikiria kiasi cha dhiraa 2 juu ya uso wa nchi. Dhiraa 2, yani nyama hiyo ilianguka mpaka ikakuwa inchi 2 kutoka kwa, ni nyama nyingi. Lakini aliangusha wapi? Nataka hiyo distance muione. Aliangusha pande gani? Alikaribu na kambi. Kambi hiyo ilikuwa unaenda mwendo kiasi gani? Hiyo ni kitu nataka. Siku moja ukitoka hapo unaenda kutafuta chakula na utembee one day. Amen. Tuko pamoja?
Yes.
Umetoka, umepewa chakula na utembee one day kwenda kuchukua hiyo chakula ukule. Uchukue one day kurudi, hiyo chakula ingali kwa tumbo. Alipea chakula, alipea nyama yenye walitaka, but walikuwa watembee siku moja full wafike kwa chakula, wakule washibe na wako wabebe. Si mnakumbuka hiyo? You should not carry it. Ukule tu ubebe kwa tumbo. Wakimaliza siku moja tena warudi, chakula ingali kwa tumbo. Mungu anaweza kupea kitu ya kukutesa kwa sababu vile ulivyoitaka hukuitaka kwa kuomba, uliitaka kwa kunung'unika. Kwa nini? Kwa sababu gani? Mungu, kwa nini ulipea fulani? Kwa nini mimi ndio tu baadhi ya watu ambaye hawajawahi fanikiwa? Kwa nini mimi ndio naishi tu kwa nyumba mbaya? Kwa nini mimi ndio mashida zote zinakujanga kwangu? That's not a prayer, that is a complaint. Na watu wengi tumeingia even in the church katika malalamishi. Utapewa, lakini utapewa ya kukutesa. Wamepewa chakula, wameletewa nyama kutoka mbinguni, but imetupwa kilomita, si kilomita, hata sijui ni kilomita. One day walk ni kama Eldoret. Oh, Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Salamu yako jirani, muulize ukitembea siku moja full unaweza fika wapi?
Lalia Ban Forest.
Utafika wapi? Hiyo najua kitu ukisoma pole pole huwezi kuona madhara yake. Utaona tu watu walipewa chakula. But this food was a problem to these people. Hapa watu walipewa chakula lakini watembee one day. Kama hapa kufika uende Swam, past Swam, upate chakula na utabeba. Ukule ulale ndani, ukule vile unataka, uhakikishe umeshiba. Alafu tena uanze kufanya nini?
Kurudi.
Utafika nayo hapa.
Wezi.
Na watu wamepewa hata kazi, na hiyo kazi hainako faida. Watu wanaona tu unaenda asubuhi na unarudi jioni.